أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل علينا كتابه الكريم وطلب منا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار وأن نتفهم تأويلاته ومعانيه. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من تلاه وفسره ووضحه، وعلى آله وأصحابه الذين ساروا على نهجه وداموا على دستوره. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله سبحانه: أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله. Al-aya. Tunaendelea na aya ya 107 iliyo katika sura ya 12, surati Yusuf alayhi salam. Tumeona aya zilizopita kwamba Nabii Yusuf amekutana na ndugu zake na wazazi wake. Kwa hivyo waliishi pale Misri. Sasa ndio kwa mara ya kwanza tuseme wana wa Israeli wanaingia Misri kupitia kwa Yusuf. Yasemwa walikuwa watu kama 900 hivi, lakini wamekuja kutoka pale Misri wakiwa watu zaidi ya 6,000. Wamekuja kutoka kupitia kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kama nilivyoeleza jana. Na katika kuishi kule, Yakubu alikufa pale, nimeeleza yote jana hayo. Alihusia akazikwe Palestina pembeni mwa baba yake Ishaq. Hayo yote tumeyaeleza. Kwa hivyo kisa cha Nabii Yusuf kimekwisha. Mwenyezi Mungu anaendelea na habari nyingine tu. Sasa hii aya ya 107 Mwenyezi Mungu anasema afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun min adhabillah, je, wanajiaminisha wao kuwafikia kuwafunika adhabu ya Mwenyezi Mungu? Afa aminu an ta'tiyahum ghashiyatun, Ghashia ni kitu chenye kufunika, kama anavyosema adhabu ni yaghshahum, maana yake adhabu itakayowafunika. Sasa afa aminu, je, wanajiaminisha watu antaatiyahum ghashiyatum min adhabillah, kuwa haitawafikia wao adhabu ya Mwenyezi Mungu itakayowafunika, ndio ghashia. Yaani wanajiaminisha kwamba adhabu haitawafika. Ghashia bimaana niqmatun taghshahu, wanajiaminisha kuwa mateso hayatawafunika wao, min adhabillah, miongoni mwa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana watu wasijiaminishe hivyo, yaani haitawajia adhabu ya Mwenyezi Mungu ikawafunika, ndio ghashia. Ai maana adhabu ni yaghshahu, wanajiaminisha kuwa haitawajia adhabu itakayowafunika wao. Afa amina haulai lmukadhibuna uqubatan min adhabi llahi taghshahum wa tashmaluhum, ndio maana yake. Je, wanajiaminisha hawa wanaokadhibisha, kukadhibisha dini, kuwakadhibisha mitume, kukadhibisha Qur'ani, wanajiaminisha na adhabu ya Mwenyezi Mungu ambayo itakayowafunika na kuwaenea kabisa, kuwakusanya. Qala Mujahidu, amesema Mujahid, maana neno hilo ghashiyatan bimaana adhabu ni yaghshahu, adhabu itawafunika wao. Hawa ndio wataalamu wenyewe wa tafsiri. Mujahidi ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, na Abdullah ibn Abbas ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliombewa dua na Mtume Abdullah ibn Abbas alipozaliwa, alimuadhinia kisha akamtemea mate, akayameza mate ya Mtume. Mate ya Mtume ni nuru, ni mate yenye miujiza. Kisha akamwombea dua, Allahumma faqihuhu fi dini wa allimhu at-ta'wila wa tafasir. Yani Abdullah ibn Abbas ndio, ewe Mwenyezi Mungu mfahamishe dini na umfahamishe taawili na tafsiri. Taawili ni kutafsiri jambo kwa ndani zaidi, lakini tafsiri ni hii ya juu juu tu. Sasa huyu alikuwa bingwa, ndio maana anaitwa habru hadhihi al-umma, mwanawazuoni wa umma huu Abdullah ibn Abbas. Sasa yeye kafundisha wengi pale Makka. Mmoja katika wanafunzi wake ndio huyo Mujahid, naye akawa bingwa kwa sababu kasoma kwa bingwa. Mpaka wanawazuoni wa tafsiri wanasema injaaka tafsiru an Mujahid fahasbuka bi, ikikujia tafsiri kutoka kwa Mujahidi na kutosha, wala usio ni wasiwasi wala shaka. Injaaka tafsiru an Mujahid fahasbuka bi, ikikujia tafsiri kutoka kwa Mujahid inakutosha. Sasa Mujahidi ndo anatafsiri neno hili ghashiyatan, anasemaje? Adhabun yaghshahum, adhabu itakayowafunika wao. Kwa hivyo wao wanajiaminisha kuwajia wao adhabu itakayowafunika. Kwa hivyo aya hiyo inafanana na aya nyingine katika Qur'ani iliyokuwa katika Suratul Ankabut, yauma yaghshahumul adhabu min fawqihim wa min tahti arjulihim, siku itakapowafunika wao adhabu, juu yao kuna adhabu na chini ya miguu yao, kama kwa maana inawazunguka. Kwa hivyo aya huwa zina tafsiriana zenyewe kwa zenyewe. Unaweza ukakuta aya imesema hivi alafu aya nyingine ikafafanua zaidi. Kwa hivyo 55 Ankabut inafafanua mfano kama huu, yauma yaghshahumul adhabu min fawqihim wa min tahti arjulihim, siku itakapowafunika wao adhabu. Na hapa ndio hivyo hivyo, juu yao na chini ya miguu yao.
Sasa wanajiaminisha kwamba adhabu haitawafunika, itawafunika. Au taatiyahumu saatu baghtatan, au hakitawajia wao kiyama kwa ghafla, ndo saa. Au taatiyahumu saatu baghtatan, kwa maana au wanajiaminisha kwamba hakitawajia kiyama kwa ghafla, bimaana au taatiyahumul qiyamatu biahwaliha faj'atan min haythu la yash'urun wala yatawaqaun, au kitawajia wao kiyama na vitisho vyake. Ahwal, kiyama kina vitisho, kitawajia wao kiyama na vitisho vyake kwa ghafla, kwa namna ambayo hawatambui na wala hawategemei kutokea kwake. Qala Ibn Abbas, hapo sasa anasema mwenyewe Ibn Abbas, sio Mujahidi tena, mwalimu mwenyewe hapo. Tasihu sayhatu binnasi wa hum fi aswaqihim wa mawadhihim, utapigwa ukelele kwa watu, ukelele wa kiyama huo baragumu, na hali ya kuwa watu wapo katika masoko yao na mahala pao, kila mmoja yupo katika eneo lake la kazi. Mkulima yupo kwenye kulima, mwingine kenda kununua maharage, watu sokoni kama kawaida. Sasa kitawakuta huko. Ndio anavyosema Ibn Abbas, kama qala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kule katika surati Yasin, taakhudhuhum wa hum yakhisimun, kiyama kitawachukua na wao wanagombana gombana huko katika maeneo yao. Kwa hivyo sasa kikuta ndo basi tena huko huko, wala ila ahlihim yarjiun, na wala watu hawatoweza kurudi kwa watu wao. Hapa Mwenyezi Mungu kishabadilisha mwelekeo tena, habari ya picha ya sinema ya Yusufu haipo sasa, inakuja mambo mengine sasa. Sinema ya Yusufu ishamalizika, Mwenyezi Mungu amegeuza sasa maelekezo kwamba watu wasijiaminishe. Kwa hivyo kiyama kinapokuja yaonesha kama inavyoeleza kitakuja ghafla, watu watakuwa katika, kama anavyosema Ibn Abbas, watakuwa katika maeneo yao, watakuwa masokoni. Kwa hivyo huwezi kurudi tena, ndio huko huko mbele kwa mbele tu. Kwa hivyo baghtatan ina maana nini? Faj'atan, wa hum la yash'uruna, na wao hawatambui. La yash'uruna biwaqti ityaniha qablahu, hawatambui kwa wakati wa kuja hicho kiyama kabla yake, kwa sababu umetoka tu asubuhi na gari yako umekwenda ofisini, utambui kwamba nini kinatokea. Na hapa ni kuonesha kwamba siri ya kiyama anaijua Mwenyezi Mungu, wengine sote hatuwezi kujua. Ndio maana Mtume aliulizwa, yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza kiyama kitatokea lini? Hajui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu, aya katika Suratul A'raf. Zipo nyingi kama hizo. Waambie hao wanaokuuliza hicho kiyama, si vinginevyo, ujuzi wa kujua kiyama haswa kitatokea lini upo kwa Mola wangu. Hapana anayeweza kudhihirisha lini kitatokea isipokuwa yeye. Kwa hivyo kiyama ndo mwisho wa dunia. Kikisimama basi miundo mbinu yote iliyokuwepo duniani inaharibika. Kwa hivyo mtu akisema kiyama kitakuja siku kadhaa, ipo hadithi ya Mtume kwamba siku ya Ijumaa ndiyo ameumbwa Adam, siku ya Ijumaa ndiyo Adamu alitolewa peponi, siku ya Ijumaa Adamu ndo akaletwa ardhini, na siku ya Ijumaa ndio kitasimama kiyama. Lakini Ijumaa gani? Hizo ni kama alama ndogo ndogo alizoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtu mwingine yoyote akisema siku fulani, ya miaka michache iliyopita kuna jamaa aliwaambia wafuasi wake, anaitwa Kibwetere, Kibwetere Uganda huko, kwamba kiyama sasa dunia inamalizika, leteni vitu vyenu vyote, alafu tujifungie kanisani tujiwashe moto. Imani ni kitu kingine, na kweli watu walijaa, wenye magari, wenye nini, vyote wakatoa, wanajua mwisho wa dunia, wakajifungia kwenye nyumba yao hiyo ya ibada, wakajilipua moto. Kibwetere kaingia mitini, mpaka leo wanatafutwa. Wajinga ndio waliwao. Kwa hivyo jamaa wameamua kuingia motoni kwa kupitia motoni. Hiyo ni ngumu kweli. Afadhali moto ukupate, lakini unaanza kupitia motoni. Wameingia motoni kupitia motoni. Kwa jamaa anatafutwa mpaka leo, Sheikh. Kawazuga watu mwenyewe kaingia mitini. Imani ni kitu cha ajabu sana. Kwa hivyo hakuna anayeweza kujua kiyama, lakini Mwenyezi Mungu anaeleza hapa kitakuja ghafla. Kama uko darasani ndio kiyama kimeingia, kama upo msikitini basi afadhali vizuri zaidi watu kiyama kiwakute wanaswali, wapo kwenye sijida wanasujudu, kiyama kimeingia. Maa utoki tendo unakufa hapo hapo. Yauma yunfakhu fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fil ard illa man shaa Allah. Siku likipulizwa baragumu vitakufa vyote vilivyoko mbinguni na ardhini, hakuna malaika wala nani. Sasa likipulizwa tu ndio kama anatoa roho yani. Basi uzuri zaidi mtu ufanye matendo mema kikikute katika njia iliyokuwa sahihi, unasoma Qur'ani, kute msikitini unaswali, lakini tena kikuta sehemu nyingine mbaya mbaya, ndio stempu mbaya kinakukuta kiyama katika maasi. Mungu atuepushe nayo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye amepewa miujiza, alielezea alama. Hiki kiyama hiki kina alama zake, kabla hakijatokea kuna alama fulani zinatokea tokea kuonyesha kwamba ndio kinakuja, kipo karibu. Iqtarabati saa wanshaqa alqamar, kimekaribia kiyama na mwezi umekushapasuka. Kule kupasuka mwezi ni dalili ya kiyama na ushapasuka zamani. Lakini Mtume alielezea zile alama ili sisi tuweze kuwa tayari kukipokea, na zile alama utayari wake ni kwamba mtu kuongeza kufanya ibada, kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alieleza kuna alama ndogo ndogo na alama kubwa kubwa. Zile ndogo ndogo alizozieleza Mtume karibu 90% zimekwisha tokea, nyingi tu. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema zitafika zama watu watakuwa wanauana sana, kuuana kutakuwa kwingi. Si ndio zama hizi watu wanauana? Zitafika zama mtu atamuua mtu, alafu ukimuuliza kwa nini umemuua, na hata mwenyewe hajui kwa nini kamuua, yani kaamua tu kumuua. Zitafika zama watu watatamani wawe makaburini. Unamwona yule aliyokuwa kaburini anafaidi. Sasa afadhali mimi ningekuwa mabalaa yaliyokuwa, ningekuwa mimi ndio mwenye kaburi lile. Zitafika zama watu watakuwa wanafanya maasi wazi wazi, mpaka mtu akipita afadhali ungesogea pembeni kidogo. Njiani tu watu wanaziniana ovyo ovyo. Sasa ukipita afadhali ungesogea pembeni kidogo. Ndio zama hizi. Tembea huko nchi za wanazosema wameendelea, ufirauni unaofanyika huko, ukiwashangaa watu wapo njiani wanakushangaa wewe, wanakuona wewe ni mshamba. Vitu vingi ameeleza, biashara zitakuwa nyingi, yaani kuwa biashara nyingi ni dalili ya kiyama. Zamani maeneo haya ya Waelesi maduka yalikuwa machache tu. Mtaa hapa kulikuwa na maduka mawili tu, moja kule kona na moja hapo nyumba hapo. Kulikuwa na Mwarabu mmoja alikuwa akiitwa Mahfudh. Sasa hivi kila mtaa una maduka yanafika 4 5.
Bali unaweza ukapita chochoroni hivi ukamkuta mtu kafungua duka chochoroni hapo hapo. Yaani biashara nyingi ni moja katika dalili za kiyama ndogo ndogo. Bali mtu sasa hivi anatembea na duka, maana sio tabu, kaona kukaa duka nyumbani atachelewa, anatembea na duka kabisa. Ukitaka sijui viatu, ukitaka nini. Kuna watu sasa hivi wanatembea na nini, wanatembea na vihoteli vidogo vidogo. Kwa hivyo yote kaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utawakuta wanawake wamevaa lakini hawakuvaa. Kuna hadithi ya Mtume anasema wamevaa hawakuvaa. Watu waliwasumbua sana hiyo hadithi. Na vichwa vyao Tanzania nundu ya ngamia, alafu wanakwenda kwa kuyumbayumba hiyo. Na sasa hivi hayo ndio yapo. Kavaa kama hakuvaa mawili, ama kavaa nguo fupi inayoonyesha jiografia ya mwili wake wote, au nguo shafafu inayoona, nguo ndefu lakini inaona na yenyewe inaona, inaonyesha michoro ramani ya mwili wake. Kwa hivyo huyu kavaa hakuvaa, wakati mmoja huo kavaa na hakuvaa, kichwani wana manundu. Siku hizi hata kama mwanamke kipara, lakini utakuta kavaa kofielo huku lina nundu. Yaani hayo kishasema Mtume, hana nywele lakini huku lina nundu. Yaani ni vile vile anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwenda kama vile ngamia. Watu walishangaa hii itakuwaje? Sasa kuna viatu virefu vile, na vile viatu virefu ukivaa lazima uende kwa maringo hivi, huwezi kwenda tu hivi hivi ovyo ovyo. Hayo yote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ulevi utakuwa mwingi, na hauwi mwingi ulevi isipokuwa na pombe ni nyingi. Pombe za kienyeji mnazosikia, dengelua, kibukuoe, chimpumu, ulaka, pingu, mnazi. Pombe ya mnazi wenyewe walevi wana istilai zao, wanaita ATC mnazi, wana istilai zao. Sijui kama lipo shirika lile la ndege. Kwa hivyo mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaeleza katika alama ndogo ndogo. Kuna hadithi inaeleza kwamba huyu Masihu Dajjal, Masihi manake mtembeaji, Dajjal muongo, huyu atateremka nje ya mji wa Madina, atatembea dunia nzima isipokuwa Makka na Madina hatoingia. Na pale atakapoteremka kuna alama ya nyumba nyeupe, lakini watu walitazama wakaona, pale ndo anaweza kuteremka Masihu Dajjal, lakini mbona hamna nyumba nyeupe? Kuna mlima tu, jabali. Kati ya mwaka 1982 83 katokea tajiri kavunja vunja mlima ule kajenga nyumba nyeupe tayari ipo. Kwa hivyo alama ndogo ndogo nyingi, watu watatengeneza kitu kitakachowapa habari. Mtu hayupo, lakini ukirudi kitu hicho ukikifungua kinakupa habari, kipo kama fimbo. Basi labda bado kupata hiyo teknoloji hicho kitu kiwe kama fimbo, lakini tayari vitu vya kawaida vipo. Watu wanategesha vyombo, akienda kazini, akirudi anafungua habari zote zilizofanyika nyumbani, anapata walioendelea habari zote. Kwa hivyo alama ndogo ndogo karibu nyingi zimetokezea, bado kubwa na kubwa tena zikitokezea basi zikimalizika ndogo zinakuja kubwa. Katika kubwa atatokea mnyama anazungumza na watu. Katika surati An-Naml Mwenyezi Mungu ameeleza atatokea mnyama, mnyama kabisa anakuibukia, bwana, habari ya asubuhi, kwa lugha yako, umeamkaje bwana, hivi umeswali wewe? Mnyama wewe huoni ka dunia inaondoka hapo balaa? Yani katika, ni vitisho, ahwal, ni mambo ya ajabu Sheikh. Mnyama atakuwa anazungumza na mtu kwa lugha yake. Umelala usingizi saa 8 ya usiku na mkuta kwa chumbani, habari gani bwana?
Umesalimika, nimekuja kukusalimia tu, panalalika hapo, ndio dunia inaondoka Sheikh. Haya yote inatakiwa, yani haya yote bado mtu ana nafasi ya kurudi kwa Mungu. Hizo ni alama kubwa hizo. Kuja huyo Masihu Dajjali mwenyewe. Masihi maana yake mtembeaji, Dajjal muongo, al-kadhab ndio maana Dajjal. Huyo atajifanya yeye Mungu, anakuja kwako asema niamini mie Mungu, ninakufufulia babako, babu yako, wazee wako wa zamani wote mimi nakufufulia, na anafufua kweli. Hujamwamini hapo? Yani ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza watu wajikinge na fitina mbili, fitnatul qabri na fitnatul masihi dajjal. Mpaka ndani ya swala kwenye tahiyatu sema Allahumma inni a'udhu bika min fitnati alqabri wa fitnati almasihi dajjal. Ndani ya swala, Mwenyezi Mungu, mimi najikinga na fitina ya kaburi na fitina ya huyo Masihu Dajjal. Huyo atakuja kupoteza watu wengi ambao imani zao si sawa sawa, lakini wale wenye imani thabiti hatawapoteza. Na huyo atakuja kuuliwa na Isa bin Maryam. Nabii Isa atateremka tena, ndio atakayemua Masihu Dajjal. Alama zote hizo bado mtu ana nafasi ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Kutoka wale Yaajuju wa Maajuji wataporomoka kutoka katika kila milima, min kulli hadabin yansilun, viumbe hao Yaajuju wa Maajuju, sijui Mungu ndo anayewajua hao, wakija balaa lao kubwa, hapo ndo dunia inaondoka. Watakuja kufanya ufisadi hao wa hali ya juu, kwa sababu hao wamezuiwa na yule Dhulqarnain katika habari za Suratul Kahf. Dhulqarnain alifika maeneo ya Yajuju wa Majuju, watu wakamwambia, bwana, kuna jamaa hapa wanakuja kufanya ufisadi katika nchi yetu. Akamwambia, nisaidieni, nitaweka ukuta tu. Akaweka ukuta wa nguvu wa shaba, ajal bainakum bainahum radma, yani ukuta huo Dhulqarnain akamwambia hatoweza kuukwea mpaka kiyama. Sasa huyo mtu naye amepewa nguvu ya aina gani? Dhulqarnain ametembea sana huyo. Kwa hivyo wale kila siku wanaokwea wale wanaanguka, kwa sababu haushikiki kama kioo. Ukuta upo kama kioo, kioo unaweza ukashika. Wanaokwea wanaanguka, wanaokwea na miaka yote. Sasa ukiporomoka usikie vuguvugu lake, sekeseke lake la kukaa miaka yote, wakiingia huko hao watafanya uharibifu mkubwa, watakunywa maji ya baharini, watakula kila kinachotokea mbele yao. Mnaweza mkawa mmepanda daladala wenyewe sijui watu 6 7 au watu 20, kwa sababu ndo dunia imekwisha. Kwa hivyo ni vituko. Analikamata lile kwa mkono wake, anatafuna kama mkate, vile vyuma na waliomo wote anatafuna tu. Sasa hapa unadhania dunia haipo tena? Au viumbe wa kawaida? Sifai mchezo, Mungu mkali. Anaweza akalitafuna lote lile daladala mpaka mwisho. Sijui mabasi yaendayo kasi, hakuna cha kasi hapo. Dunia inaondoka shekhe. Hilo hilo ndo analotafuna na abiria waliokuwemo humo, kama wazungu, Waarabu, Waswahili. Ni vurumai tupu, watu hawana pa kukimbilia shekhe. Aina almafar? Yaqulu linsanu yaumaidhin aina almafar. Mwanadamu siku atasema wapi pa kukimbilia? Hamna pa kukimbilia. Huko unapokimbilia unakutana na viumbe wengine wa ajabu ajabu. Unakutana na kiumbe anatoa moto puani, alafu anatisha. Ukisema ukimbilie huku, huku unapokimbilia daraja lishavunjika, hamna kitu. Kuna alama kubwa nyingi hapo. Bado mtu ana nafasi ya kutubia kwa Mungu, lakini alama kubwa kabisa na ya mwisho ni tuluu shams min magharibiha, jua kuchomoza magharibi. Hiyo ndo yani, jua likichomoza upande wa magharibi ndio milango ya toba inafungwa, haitokubaliwa toba wala imani inayoanzia hapo. Yani watu wanalala asubuhi wanakuta jua linatokea magharibi, basi ujue basi tena.
Sasa wengine wana staili ile ya kuvizia, shekhe bwana, nimekuja bwana, jua tunaona nimetoka magharibi na kuswali. Kama ndio unaanza hapo kuswali haukubaliwi. Yaani imani yoyote itakayoanzia hapo haikubaliwi. Ndio maana ambia tubu ila Allahi qabla an tatlua shams min maghribiha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu kabla jua halijatoka magharibi. Kwa hivyo jua likitoka magharibi basi haikubaliwi imani ya mtu unayoanza hapo. Maana wengine hata wakisikia hii kukamatwa kwa mwezi utaona watu wanajaa msikitini, wengine na kapelo kiama nini, na kapelo wanajaa msikitini na kapelo, wateja yote yanajaa, uteja unaondoka kwanza hapo. Kwa hivyo yasemwa kwamba jua litatoka magharibi litakwenda mpaka hapa saa 6 kamili, alafu linarudi tena kule kule magharibi kama zamani, na maisha yataendelea chini ya miaka 40 inaendelea hivyo. Kwa hivyo ni mambo ya kutisha. Mungu anaposema kitu kinatisha, kinatisha. Ndio maana wengine wanasema Mungu bwana asitiweke tukakidiriki hicho kiyama, tuondoke mapema, maanake sekeseke lake sio dogo. Hii yote Mwenyezi Mungu anatutahadharisha sisi ili tutubie kwa Mwenyezi Mungu. Anaingia katika habari nyingine, habari ya kiyama hiyo imekwisha. Qul lahum, bimaana qul, sema ewe Mtume Muhammad, yani lahum, kuambia hao wafuasi wake, hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu. Qul ya Muhammad, sema ewe Mtume Muhammad, hadhihi tariqi wa minhaji wadiha mustaqima, hii ndio njia yangu ambayo iko wazi kabisa, imenyooka, haina shaka wala haina utata. Njia yenyewe njia gani? Shekhe anasema wafassaraha biqaulihi, na ameifasiri hiyo njia kwa kauli yake, ad'u ila Allahi ala basira. Hiyo ndo njia yenyewe, ninalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi. Ad'u ndo ninalingania, ila Allahi, yani ila dini llah, ninalingania kwenye dini ya Mwenyezi Mungu, ala basiratin, kwa ujuzi, kwa ilmu, hujjatin wadihatin, hoja iliyokuwa ya wazi. Ana wa manittabani, mimi na wanaonifuata. Njia yetu ni hiyo, kulingania kwa Mwenyezi Mungu kwenye dini ya Mwenyezi Mungu kwa ujuzi, kwa ilmu, ndio njia yenyewe. Ana wa manittabani, mimi na wanaonifuata, bimaana amana bi, wanaoniamini mimi. Atfun ala ana almubtada almukhabbar anhu bima qablahu. Wa subhanallahi, na ametakasika Mwenyezi Mungu, tanziha lahu ani shuraka. Mwenyezi Mungu ametakasika kuepukana na washirikina bwana. Hana washirika, ametakasika kuepukana na washirika. Wama ana minal mushrikin, na sikuwa mimi miongoni mwa washirikina. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundishwa na Mwenyezi Mungu aseme maneno hayo. Kila unaposikia qul, sema, yani Mwenyezi Mungu anamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au linaweza likaulizwa swali, sasa Mwenyezi Mungu anamfundisha Mtume ajibu hilo swali. Yasalunaka anil mahidhi qul huwa adhan, wanakuuliza kuhusu hedhi, mwanamke akiwa katika siku zake, sema hiyo hedhi, kukutana na mtu mwenye mwanamke mke mwenye hedhi ni uchafu. Fa'tazilun nisaa fil mahid, waepukeni wanawake wakiwa katika hedhi. Kuwaepuka hapa ni kufanya nao tendo la ndoa, si kwamba Mayahudi walikuwa mwanamke akiwa kwenye hedhi hawazungumzi naye, hawalali naye, afui nguo, hapiki, wanamtenga. Sio maana hiyo. Anafanya mambo yote isipokuwa Tendo la ndoa. Wengine akigusa, usiguse wewe una hedhi wewe. Hakuna kitu kama hicho. Anagusa ndoo, anafyagia, anapika, isipokuwa tendo la ndoa. Kwa hivyo sasa Mtume aliulizwa akaambiwa qul, Mwenyezi Mungu ambaye jibu. Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu mwezi. Unakuwa mdogo alafu unakuja unakuwa mkubwa, unarudi tena unakuwa mdogo nini? Qul hiya mawaqitu, lisema mwezi ni nyakati kwa ajili ya watu na kujua hija. Kwa hivyo kila unapoona qul qul qul, yani Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ajibu swali analouliza au anampa maelekezo. Kwa hivyo hizi qul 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 zipo 332 ndani ya Qur'an. Qul yani wataalamu wamezihesabu hizo. Kuna wataalamu wanaifanyia kazi Qur'ani, kuambia hii Qur'ani bei zipo ngapi, wanakuambia qul zipo 332 na qala kwa maana amesema ziko 332, ili ziende sambamba. Hii kuonyesha miujiza ya Qur'ani. Kama ametunga mtu hawezi kulinganisha namna hiyo. Hata neno mbingu saba, saba samawati, Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna, Mungu ameumba mbingu saba na ardhi mfano wake. Kwa hivyo neno saba samawati, neno mbingu saba limetajwa mara saba tu ndani ya Qur'an, ili liendane sawa sawa zile mbingu zenyewe na lile neno lake. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio anamwambia Mtume, qul lahum, sema uambie hao, yani namna yako ya kufikisha ujumbe. Hadhihi sabili, hii ndiyo njia yangu. Njia yenyewe ni njia gani? Wafassaraha biqaulihi, ameitafsiri njia hiyo kwa kauli yake, ad'u ila Allahi ala basirati, nalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa kujua, kwa ujuzi. Kulingania ni kuwaita watu kwenye dini ya Mwenyezi Mungu. Sheikh ndio maana akasema hapa ad'u ila dinillahi, nalingania kwenye dini ya Mwenyezi Mungu ala basiratin, kwa ujuzi, hujjatin wadhiha, kwa hoja iliyokuwa wazi. Unapolingania kwenye dini ulingania kwa ujuzi. Ana wa manittabani, mimi na wale wanaonifuatia, yani wafuasi wa Mwenyezi Mungu, wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana wamanittabani amana bi, mimi na wale walioniamini. Njia ya kuwaita watu ni hivyo. Atfun ala ana, hiyo wamanittabani inaingia katika ana almubtada almukhabbaru anhu bima qablahu. Wa subhanallahi tanzihan lahu ani shuraka, na ametakasika Mwenyezi Mungu. Kutakata kwa machafu ni kwa Mwenyezi Mungu aliyeepukana na washirika. Mungu hana washirika. Wama ana minal mushrikin, na sikuwa mimi miongoni mwa washirikina. Min jumlati sabilihi aidha, na hiyo ni katika jumla ya njia yake Mtume. Kwa hivyo njia yake anawalingania watu kwa ujuzi, alafu si katika washirikina. Sasa sio yeye Mtume, tuna wale wanaomfuata wafuasi wake wanatakiwa wawe na njia hiyo. Ukiwa wewe kama dai unawalingania watu, unawaita watu katika dini, basi lazima uwe na ujuzi, ndio basira. Sio tu unaibuka kuuliza mimi darweshi kusoma ujui, unatoa maneno kutoka kichwani tu, hakuna habari hiyo shekhe. Unatoa maneno yako, hujui aya wala hadithi hata moja, dawa hiyo itakwendaje? Na Mtume hapo anaambiwa kwamba ad'u ila Allahi ila dini llahi ala basira, yani kwa ujuzi. Ukiwalingania watu walinganie kwa ujuzi. Sasa hivi sekta hii imevamiwa, kila mtu shekhe. Mtu akisoma tafsiri yake ya Al-Farisi rahimahullah Ya Kiswahili basi tayari shakuwa shekhe, na Qur'ani anayesoma hivyo hivyo kizunguzungu, alhamdulillahi rabbil alamin, anatafsiri Qur'ani yenyewe, kusoma hujui, utatafsiri vipi? Na tafsiri na kanuni zake. Kwanza usome Qur'an, wal asri innal insana lafi husri, yani hata ndo dai mkubwa huyo, unafanya maskhara bwana. Lazima katika kulingania watu kwanza uwe na ujuzi. Haya ndio inavyosema, ujue kile unacholingania unalingania nini, alafu usiwe mshirikina. Haiwezi unalingania watu wewe mwenyewe mshirikina, mchawi kabisa. Ukiona mtu kakuzidi unamloga mdomo unakwenda pepe pembeni, alafu unajifanya eti ni karama. Karama mchawi. Shekhe, dawa imevamiwa hata na wachawi nao siku hizi wanakuwa ni wanatoa dawa, wanalingania watu. Kivamia vamia sehemu ovyo, basi wakuta mdomo unakwenda pembeni, watu washakuloga. Hakuna kitu kama hicho eh. Kwa hivyo dai, mlinganiaji watu anatakiwa awe mjuzi, na ujuzi huwezi kupata, lazima usome shekhe, upige magoti kwa mashekhe usome, ndio utakuwa mjuzi. Ndio maana tuna madai wa ajabu ajabu. Wama arsalna min qablika, anakwenda katika habari nyingine Mwenyezi Mungu, na hatukuwatuma mitume kabla yako wewe, ndio maana yake. Wama arsalna min qablika illa rijalan yuha, wa fi qiraati bin nuni nuhi wa kasri lhai ilayhi. Anaeleza Mwenyezi Mungu habari nyingine, wama arsalna min qablika, na hatukuwatuma kwa maana mitume kabla yako wewe Mtume Muhammad, illa rijalan, isipokuwa ni wanamume, wanamume wenyewe, nuhi ilaihim, tuliowapelekea wahai, tuliowafunulia. Hicho ndio kisomo maarufu, lakini kuna kisomo kingine yuha, isipokuwa wanamume walio kuna binuni anasema illa rijala nuhi ilaihim, isipokuwa wanamume tuliowapelekea wahai, tuliowapa wahai, tuliowafunulia. Lakini hiyo kama nishasema kwamba wahai kuuta kwamba ni ufunuo, wahai ubaki ni wahai tu, lakini hii ufunuo imekaa Kikristo zaidi. Ufunuo wangapi? Illa nuhi ilaihim, isipokuwa tumewapelekea wahai, tuliowapelekea wahai, au illa yuha, isipokuwa waliopelekewa wahai, waliopewa wahai. Maana yake ni tena min ahli alqura, hao waliopewa mitume ambao wamepewa wahai, min ahli alqura, miongoni mwa watu wa miji. Alqura bimaana al-amsar, ndio maana shekhe hapa anasema al-amsar, watu wa miji. Liannahum, kwa sababu hao watu wa mjini, a'lamu, ni wajuzi zaidi, wa ahlamu, na ni wapole zaidi, bikhilafi ahlil bawadi, kinyume na watu wa shamba, jamu badia, lijafaihim wa jahlihim, kwa sababu ya ugumu wao na ujinga wao. Ndio anavyosema shekhe, sio maneno yangu mie. Mtu aseme anatukana watu wa shamba. Nina tafsiri hapa. Maana yake nini hiyo sentence? Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha na kutoa habari kwamba mitume wote aliyowaleta amewaleta mjini. Tuko sawa sawa eh? Ndio maana sema ma arsalna min qablika, na hatukuwatuma kabla yako wewe, yani mitume, Illa rijalan, isipokuwa wanamume, nuhi ilaihim, tuliowapa wahai, tuliowapa wahai. Hilo la kwanza. Alafu min ahli alqura, hao wanamume wenyewe tuliowapa utume hao ni miongoni mwa watu wa mijini. Alqura bimaana al-amsari hapo. Min ahli almuduni wal amsar, miongoni mwa watu wa miji. La min ahli albawadi, si katika watu wa shamba huko majangwani. Umeelewa? Mmoja katika wanawachuoni wa tafsiri anaitwa Qatada. Qatada na tafsiri neno min ahli alqura anasema ai min ahli al-amsari, miongoni mwa watu wa miji. Liannahum, hao watu wa mjini, hao watu wa mijini, a'lamu, ni wajuzi zaidi, wa ahlamu, na ni wapole zaidi. Al-Hasani anasemaje? Lam yab'athi Allahu nabiyan min ahli albadiya qat wala min an-nisa wala min aljin. Mungu hakuleta mtume kutoka shamba kabisa kabisa, yani utoke shamba ndio uwe mtume. Mungu amlete mtume kwa staili hiyo, au Mungu amlete mtume mwanamke au jini, bali mitume ni wanamume wa kibinadamu. Kwa hiyo kwanza hii inafahamisha kwamba mitume ni wanadamu wanamume. Kwa hivyo hakuna mtume mwanamke. Lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walizuka mitume feki. Alizuka mtume mmoja mwanamke na mwingine mwanamume. Yule mwanamume siku moja akafumba macho, alafu akasema nimeletewa wahai kwamba nikuoe. Yaani mtume muhuni, mtume muhuni, Musailama al-Kadhabu huyo anaitwa Musailama al-Kadhabu. Hilo neno al-Kadhabu amepewa na mtume kwa sababu alimwandikia barua Mtume Muhammad kwamba wewe mtume na mimi mtume, hii Maka ni yetu wote, lana nisfun wa liquraishi nisfu, sisi ni nusu tupate Maka na makuraishi nayo ni nusu, walakini Quraishan qaumun la yaqilun, lakini makuraishi ni watu hawana akili. Yani mtume nayo alizuka huyo, alimwandikia barua min Musailama al-Kadhab ila Muhammad, min Musailama rasulillah ila Muhammad rasulillah. Mtume ndo akasema hii barua inatoka, yakasema hii barua inatoka kwa Musailama mtume wa Mungu na kwenda kwa Muhammad mtume wa Mungu. Mtume ndo akaandika min Muhammad rasulillah ila Musailama al-Kadhab. Hii inatoka kwa mtume kweli Muhammad bin Abdullah na kwenda kwa Musailama muongo. Sasa huyu wakati wake alizuka mtume mwanamke. Kwa hivyo, kwa sababu na yeye alikuwa na aya zake, akifumba macho anatetemeka kama vile analetewa wahai. Akishafumbua watu wake ambao wameletewa nini? Anasema nimeletewa na mimi alamtara, kama suratul Fili. Kule katika suratul Fili Mwenyezi Mungu anasema alamtara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, na yeye anayo alfilu malfilu, tembo nini tembo, lahu dhanabun qasirun wa khurtumun tawilun, tembo huyu ana mkia mfupi lakini mkonga ni mrefu. Wale wafuasi wake wanacheka, wanajua kwamba huyu jamaa hii feki, hii sio wahai, huu ni uhuni, atachokifanya huyu hapa ni uhuni. Lakini wanafurahi, wanasema mtu wa kabila letu ni bora kuliko Muhammad. Sasa ndio siku moja akafumba macho anatetemeka, alikutana na huyo mtume mwanamke, akamwambia nimeletewa wahai, nimeletwa wahai nikuoe. Yasemekana walikubaliana. Yule mtume mwanamke anajua kwamba huu sio wahai, lakini na yeye akikataa ataonekana sio mtume. Kwa hivyo akakubali. Wapo katika mipango ya kutaka kuoana, jeshi la Kiislamu likaingia likawaua wote, ndivyo walivyouliwa. Wapo waliodai mitume. Lakini cha msingi aya hii inatuambia kwamba mitume wote, pointi ya kwanza, mitume wote ni wanamume. Hakuna mtume malaika wala jini wala mwanamke. Kuna hadithi wanasema inazungumzia kwamba kuna wanawake wanne walikuwa ni mitume, lakini hiyo hadithi haijasihi. Hiyo ni pointi ya kwanza kwamba mitume wote ni wanamume. Pointi ya pili, mitume wote Mwenyezi Mungu amewapeleka mijini, katika miji, ndo alqura, ndo wanavyosema wanatafsiri. Hakuna mtume alotoka shamba, na sababu yao kama wanavyosema hapa, nasemaje? Walam yab'ath llahu nabiyan min ahli albadiya, hakumpeleka Mwenyezi Mungu mtume yoyote katika watu wa shamba, baadhi ya shamba, majangwani huko. Kwa sababu gani? Lighalabati ljafai walqaswa ala ahli albadwi, kwa sababu ya ule kule kushinda kabisa ugumu kwa watu hawa wa shamba, wagumu wagumu. Walianna ahla alamsari aqal, kwamba watu wa mjini wana akili zaidi, wa ahlam, na ni wapole, wa afdal, na ni bora, wa a'lam, na wanajua zaidi. Ndio wanavyosema, sijui kwa utafiti gani waliofanya, lakini ndio wanavyosema wanazuoni. Lakini Allahu a'lamu haithu yajalu risalata, Mwenyezi Mungu ndio anajua mahala alipopeleka ujumbe wake. Na ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katikati ya mji wa Makka. Kuna mtaa pale Makka unaitwa Suqul Lail, upo katikati, ndio alipotoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakutoka huko shamba huko sijui Khaibari, Khamisi Msheti, mikoani huko kuna mikoa inaitwa Khamisi Msheti. Sasa hii Mungu ndo anajua hikma yake nini, mitume kutoka katika miji na mjini shule. Ma mtu ukitoka mjini unakubalika, shekhe, ukitoka mjini unakubalika. Sasa mitume wote wameletwa mijini, sio katika vijiji. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndo anajua siri ya kuwaleta mitume kuwa katika miji. Afalam yasiru ai ahla Makka, lakini haizungumzii watu wa Makka, watu wote wanaambiwa. Je, hawatembei fil ardhi, katika ardhi, fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, wakatazama ni namna gani ulikuwa mwisho wale ambao waliokuwa kabla yao. Afalam yasiru haulai almukadhibuna fil ardhi fayandhuru almukadhibuna, yani hawatembei hawa ambao kwamba wanaokadhibisha katika ardhi, fayandhuru, na wakatazama, nadhara tafakkurin, mtazamo wa fikra, si kutazama tu, utazame kitu kwa mtazamo wa fikra, wa tadabburi, na mtazamo wa kuzingatia yale mahalla bil umami sabiqin, yale yaliyowashukia umma zilizotangulia, ambao wamekadhibisha mitume wao waliangamia. Sasa ukitembea ndio utaona, ay akhiru amrihim min ihlakihim bitakdhibihim rusulihim, yani mwisho wa mambo yao hao ilikuwa kuangamizwa. Aliwaangamiza Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuwakadhibisha mitume wao. Ukitembea utaona watu walioangamizwa majumba yao. Ukienda kule Urdun, Jordan, kuna sehemu, kuna bahari inaitwa Baharul Mayit. Baharul Mayit ni mzito kama tope, bahari iliyokufa. Pale ndipo walipoangamizwa watu wa Luti. Ukitembea utaona kaifa kana aqibatu min qablihim, watu wa Luti wale waliokuja na mtindo wanamume kuwaendea wanamume wenzao, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza, pakatokea bahari inaitwa Baharul Mayit, ipo Jordan. Ndipo alipopelekwa Nabii Luti katika nchi ya Jordan. Kwanza ilichukuliwa ile ardhi na watu wake, alafu ikabiduliwa juu chini, na habari zao zikaishi hapo. Watu wa zamani walikuwa wakifanya makosa, Mungu awacheleweshe na waadhibu hapo hapo.
Sisi labda Mwenyezi Mungu anatuchelewesha kwa sababu ya rehema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi nabiyur rahma, lakini umma huu ndio umekusanya maasi yote. Hata hao wa zamani wengefufuka wangesema nyie mmezidi, hii sisi hatujawahi kufikia huko. Hata hao watu wa Lutu wenyewe wangesema nyinyi mmezidi sisi. Yani hata Firauni mwenyewe akifufuka akiangalia saa hii tena nyinyi mmezidi, hata mimi Firauni mwenyewe mmenipita. Lakini Mwenyezi Mungu anawachelewesha watu labda kwa rehema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini zamani ukifanya kosa hapo hapo kuna waliobadilishwa, walioadhibiwa kuwa nguruwe. Watu wamefanya makosa, Mungu akawaambia kunu qiradatan khasiin, hapo hapo kuweni manyani wadhalilifu. Kuna waliobadilishwa wakawa manyani. Mtu kavaa nguo yake safi, suti yake, mara mnamkutana tafuta shamba la mahindi, sijui liko wapi. Kuna shamba la mahindi hapo? Wewe ushageuzwa nyani. Lakini manyani wale waliogeuzwa kutokana na adhabu waliishi siku 3 tu, wakafa wote. Kuna watu wanasema hawa manyani hawa ndio wale wale waliogeuzwa adhabu. Hapana, hawa manyani tu kawaumba Mwenyezi Mungu. Lakini manyani ndio wanasema hawa ndio waliogeuzwa, ndio maana wamefanana na watu. Hii akili za kiujanja ujanja. Kuna sokwe mtu, sokwe mtu anakwaje? Sokwe ni sokwe tu, ni kumdhalilisha mwanadamu. Eti sokwe mtu yule ni sokwe tu, Mungu ndo kamuumba vile, hana cha utu wala akili hana. Kwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu asema watu watembee, watembee waone umma zilizopita namna gani waliangamizwa. Ukienda kule Misri, Qarun, kuna kiziwa kina sehemu inaitwa Buhairatu Qarun. Qarun yeye alizamishwa chini ya ardhi, kaanza kidogo kidogo mpaka anafika magotini, anamwambia Musa, bwana nisamehe bwana. Musa anasema Mwenyezi Mungu endelea kumzamisha huyo, maana alimkadhibisha sana huyo, na inasemekana wana udugu mpaka kiunoni. Ah bwana Musa ndo naondoka hivyo, endelea Mungu muendelee mzamishe huyo. Amekwenda mpaka shingoni, sasa bado kichwa juu juu, na bwana ndo naondoka mimi, ndio Mwenyezi Mungu mzamishe. Akazamishwa. Kwa hivyo alipozamishwa pale pana kijiziwa kidogo kinaitwa Buhairatu Qarun, Misri hiyo. Yaani vitu vyote ukitembea huko utaviona sehemu waliokadhibishwa wale watu wa Saleh. Kuna sehemu inaitwa Madainu Saleh, magofu yao mpaka leo yapo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema amtembei, afalam yasiru fil ardi, je hamtembei katika ardhi? Fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, mkaona ni namna gani ulikuwa mwisho wa wale waliokadhibisha kabla yao. Fayandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, wakaona vipi ulikuwa mwisho wa wale ambao kwamba waliokuwa kabla yao, kwa maana waliangamizwa. Wala darul akhirah, na nyumba ya akhira, ay aljanna. Nyumba ya akhira ni pepo Sheikh. Khairun, ni bora hiyo nyumba ya akhira, lilladhina taqaw, kwa wale ambao kwamba wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Ittaqaw Allah, afala yaqiluna, basi je hawafahamu? Hawafahamu habari hizi wakarudi kwa Mungu kwamba nyumba ya akhera ni bora. Hiyo anasema biliyai watai, inasomwa afala yaqilun, je hawafahamu, au afala taqilun, je hamfahamu? Ay ya ahla Makkah, enyi watu wa Makka, hadha fatuminu, hamfahamu ili mkaamini. Lakini hii haiwahusu watu wa Maka peke yao, kila mtu anahusika. Kwa hivyo kutembea kunamzindua mtu na mambo, kutembea. Afalam yasiru fil ard, sio unang'ang'ania tu hapo hapo, ukikaa nyumbani Dar es Salaam basi. Tembea shekhe, akili inatanzuka kidogo. Ndio maana unakuta ile mizungu inafanya kutembea mitalile, inapata mambo mengi. Sisi hatuna utamaduni wa kutembea.
Hatta ghaya lima dalla alayhi, ni upeo wa yale yaliyojulisha juu yake. Bimaana wama arsalna min qablika illa rijalan ay fatarakha nasruhum, kule kunusuriwa kwao kukachelewa kidogo. Hatta idha staiasa rusulu, mpaka walipokata tamaa mitume, mpaka walipokata tamaa mitume, bimaana yaisa rusul, wadhannu bimaana aiqana rusul, na wakawa na yaqini mitume, ndo dhanna yapo. Wadhannu annahum qad kudhibu bitashdidi, na vile vile wadhannu annahum qad kudhibu, wakadhani kwamba wamekadhibishwa, bitashdidi takdhiban la imana ba'dahu, wamekadhibishwa na watu wao, kukadhibishwa ambako hakuna tena imani baada ya kukadhibisha huko. Watakhfif, na inasomwa annahum qad kudhibu ay dhanna al-umamu, umedhania umma anna rusula, kwamba mitume akhlafu ma wa'adu bihi min ma wu'idu bihi min an-nasr, yani wamekwenda kinyume na yale walioahidiwa katika kunusuriwa. Umma ulidhani hivyo, na mitume hawaendi kinyume hata siku moja. Walivyodhania hivyo, jaahum nasruna, ikawafikia wao nusura yetu. Fanujia man nashau, wakaokolewa tuwatakao, yani fanaijaina rusula walmuminina bihim, tukawaokoa mitume na wale waliowaamini wao. Binunaini mushaddadan wa mukhaffafan wa binunin mushaddadan madhi. Pana qiraa nyingi hapo, lakini fanujia man nasha, wakaokolewa tuwatakao. Wala yuraddu ba'suna bimaana adhabuna, wala hairudishwi adhabu yetu anil qaumi almujrimina, na watu wakosefu, watu waovu, adhabu ya Mungu hairudi. Almushrikina, mujrimina kwa maana mushrikina, washirikina. Yani Mwenyezi Mungu akileta adhabu hairudi wala haiwaepuki waovu. Wala yuradu ba'suna anil qaumi almujrimin, wala hairudishwi adhabu yetu, ndo ba'suna, adhabuna kwa watu waovu, almushrikin, washirikina. Aya ya mwisho ya 111 katika sura, Allah anasema laqad kana fi qasasihim, hakika katika visa vyao hivyo. Visa ndio hivi vilivyosimuliwa hiki cha mitume mbalimbali. Hapa anasema fi qasasihim ay ar-rusul, hakika katika visa vyao hao mitume. Laqad kana fi qissati Yusufa wa ikhwatihi idhatun wa tadhkiratun liulil uquli nayira. Wengine wanasema hivyo, idhatun wa tadhkiratun, hakika katika visa vyao hao mitume kuna ibratu. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika katika visa vyao, visa vya mitume na wengineo vinavyotajwa ndani ya Qur'ani kuna mazingatio, ndo ibratu. Kuna mazingatio kwa watu gani watakaozingatia na kupata mafundisho? Liulil albab, kwa wenye akili, ashabul uqul. Albabu wingi wa lubu, lubu ni ile akili safi kabisa, ndio inaitwa lubu, ndio albab. Akili ya kawaida akli tu. Sasa hapo Mungu akisema, hakusema liulil uquli, liulil albab, kwa wenye akili safi kabisa, Lazima wanapata fundisho katika visa. Kwa mfano hiki kisa kilichopita cha Nabii Yusuf kuna mafundisho mengi tumepata. Basi na visa vingine vyote vilivyokuwa katika Qur'ani, ndio Mwenyezi Mungu anavyoeleza kwamba katika hivi visa vinavyotajwa ndani yake yanapatikana mazingatio, mawaidha, mafundisho. Ma kana hadithan yuftara, si maneno yaliyozuliwa. Yani hivi visa sio maneno ya kuzuazua, yani kwamba yamezuliwa kama visa vyetu vile vya sungura na fisi. Sungura kaziona zabibu ziko juu, anazitaka lakini hazifikii kwa sababu ya ufupi, akasema zabibu zenyewe mbaya. Sio kama hadithi hizo Sheikh za uongo uongo. Sungura tangu lini akasema? Akasema lugha gani kwanza? Alafu alosikia kwamba sungura amesema habari hii kaipokea nani? Amuone kama vitu vya uongo uongo tu. Kwa nini watoto zako unakaa nao wajukuu usiwahadithie habari kama hizi za kina Yusuf, za mitume wengine? Watoto wanapata nini? Mazingatio. Umewakusanya watoto, basi alitokea sungura na fisi, hii habari ishapitwa na wakati. Fisi huyo alitoka wapi mpaka wakakutana na sungura tangu lini? Unajua kuna ghazu fikiri, vita vya kiakili vya habari za ovyo ovyo kusimulia hadisi hadisi, alafu wenyewe wanakiri hadisi njoo, uongo njoo, utamu kolea. Sio nasema unajua kabisa hapa huyu mama anatuongopea huyu. Sasa kwa nini watafutie visa vilivyokuwa vya ukweli? Hata watoto wanajua kwamba hapa anatuongopea, ndio maana wamefundishwa hivyo. Hadisi njoo, uongo njoo, utamu kolea. Mara ule uongo ukizidi, basi utamu unakolea. Wenyewe wamethibitisha. Lakini hadithi hizi Mungu anasema ma kana hadithan yuftara, si mazungumzo, si masimulizi yaliyozuliwa. Yuftara bimaana yukhtalaq, ndio yaliyozuliwa. Yaani mtu kazua tu. Mtu anazua mambo tu bwana. Kuna popobawa siku hizi, yaani anaibuka tu popobawa huyu anakaa wapi? Basi hii ilitisha sana, yani hadithi za kuzua. Kuna watu namna hiyo. Mtu mmoja aliulizwa, nisikia kwenye radio siku nyingi hizo, anasema wewe popobawa ulimuona? Alitutembelea nyumbani kwetu bwana, mimi kwa hivyo ikabidi nivae suruali tatu, alafu nalala kwa magutugutu, yani mara upande huu mara upande huu mara upande huu, asinitembelee popobawa. Ni vitu vya uongo tu, popobawa nani? Kwa hivyo utakuta mtu anazua jambo linaenea kwenye mji. Sasa Qur'ani hii Mwenyezi Mungu anasema kana ay hadha alquran, haikuwa hii Qur'ani au hayo masimulizi hadithan yuftara, ni masimulizi au hadithi za kuzuliwa. Walakin kana tasdiqa alladhi baina yadayhi, lakini hii Qur'ani ni kusadikisho, ni kuhakikisho la yale yaliyokuwa kabla yake. Yani Qur'ani inasadikisha vitabu vingine vilivyokuwa kabla ya Qur'an. Qur'ani wa musaddiqan lima baina yadayhi min at-Taura, kule katika surati Saf. Na hii Qur'ani ndio hivyo hivyo inasadikisha yale yaliyokuwa kabla yake min al-kutub. Ndio hii ma baina yadayhi qablahu min al-kutub, miongoni mwa vitabu. Wa tafsila kulli shay'in, na hii Qur'ani ndio upambanuzi wa kila kitu kinachohitajika. Tafsila bimaana tabiin, kila shay'in, ya kila kitu, yahtaju au yuhtaju ilayhi fi dini, kila kitu kinachohitajika katika dini kinapambanuliwa kwenye Qur'an. Na si katika dini tu, katika maisha yote ya mwanadamu, katika nyanja zote, kila kitu kinapambanuliwa katika Qur'an. Si hivyo tu, wahudan, na muongozo Qur'ani, minadhalala, kutokana na upotofu. Qur'ani inaongoza, inawaongoa watu kutoka katika upotofu. Si hivyo tu, wa rahma, yani hii Qur'ani vile vile ni rehma. Wa rahmatan liqaumi yu'minun, na ni rehma kwa watu wanaoamini. Yani inawarehemu, inawapa rehma.
Khusu bidhikri lintifaihim bihi duna ghairihim, yani wamehusishwa hawa waumini liqaumi yuminun, kwa watu wanaoamini ndio inawarehemu inawaongoza. Wamehusishwa kutajwa hawa kwa sababu ndio wanaonufaika, lintifaihim, kwa kunufaika kwao, bihi, na hiyo Qur'ani, duna ghairihim, kinyume cha wasiokuwa wao, yani waumini ndio wananufaika na hiyo Qur'ani. Kwa hivyo aya ya 111 imemalizia hivyo kuthibitisha kwamba visa hivi vinavyotajwa ndani ya Qur'ani si vya uzushi. Qur'ani imekuja kusadikisha yaliyokuwa kabla yake, vitabu vilivyopita, na Qur'ani ndio upambanuzi wa kila kitu kinachohitajika. Rejea Qur'ani kitakupambanulia. Qur'ani ni mwongozo, Qur'ani ni rehema kwa nani? Liqaumi yu'minun, kwa watu wanaoamini. Kwa hivyo tumeimaliza hii surat Yusuf alayhi salam. Wallahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. ربي وفقنا ووفقه لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، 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 العالمين.